Kweli stories zimekuwa nyingi sana bana. DJ wa Harmonize 7 nini anatoka kimapenzi na Linah na nini na vitu kama hivyo. Wewe hujawahi kusema kokote kuhusiana na hili. Hebu tuambie, kuna ukweli wowote kuhusiana wewe na Linah kuhusu kutoka kimapenzi?
Unajua watu walikuwa wanatuona karibu na hawakuwahi kutuona karibu kabla, lakini mimi nilikuwa nafanya project zangu kama DJ ambaye anafanya na wasanii, na kuna kipindi ambacho tulikuwa tunafanya project na Linah, tumeshoot pia, na hiyo karibu ile watu wakaanza kudoubt vitu, na siku moja ilikuwa ni birthday yangu, mimi hata nilikuwa sijawahi kusema chochote wala yeye, so ni kama tukalishana keki na ikaleta tu story, lakini apart from that hakuna mahusiano, yani hamna. Ni warafiki ambao tunafanya kazi, na kwa sababu pia anakuwepo sana na Konde Gang pale ofisini, anakuja sana studio pia, saa nyingine zote tukakaa tumesnap labda watu wanamuona, kwa sababu kuna nyimbo ambazo amefanya pale na kuna video, na hata ile video nyimbo yake ya Mario sawa ambayo ametoa hivi karibuni, watu walioshoot ni wa pale pale, so ile ukaribu ndio maana wakawa watu wametengeneza hizo story, lakini hakuna kitu kingine
Na mpaka sasa hivi ana ngoma ngapi pale
ambazo amefanya ambazo hazijatoka.
au umefanya pale Konde Gang?
Yes, sasa hivi ana nyimbo kama 5 mpaka kwenye ukiangalia mimi nimeshafanya project na watu ambao inawezekana ni sikuwahi hata kuwaza kama nitakuja kukutana nao. Nimefanya kazi na Tiwa Savage, you know it's not easy kukutana na msanii kama yule. Yes, nimefanya kazi na Skales, nimefanya kazi na Khaligraph, unajua kuna nyimbo tumefanya na Morgan Heritage tayari ambayo ni project yangu. So unaweza kuona kama mimi ile kufanya kazi na Harmonize to me ni platform ambayo inanifungulia michongo mingine zaidi. Yeah.
Haina noma mzee.
Sure, asante.